Tuangalie katika uchumi zone, na hasa inaelezwa kwa muda mrefu kumekuwa na changamoto mbalimbali katika sekta ya fedha, ikiwemo ukosefu wa utambulisho mahususi wa kuwatambua kirahisi wanaokopa, ubora wa taarifa zao ambazo ni pamoja na usahihi, ukamilifu na upatikanaji katika muda mwafaka. Taarifa ifuatayo ina ufafanuzi zaidi.
Hivi sasa kuna taasisi zinazoandaa taarifa za mikopo ambazo zimesajiliwa na zinazofanya kazi hapa Tanzania zikiwa chini ya Benki Kuu ya Tanzania, na moja ya taasisi hizo ni Dun and Bradstreet Credit Bureau Tanzania Limited. Taasisi hizi hutayarisha taarifa za wakopaji na kuzitoa kwa wakopeshaji na watumiaji wengine kwa ada fulani wanapozihitaji ili kuweza kujua hali ya kifedha ya watu au kampuni wanaotaka kupata mikopo kutoka kwao. Kwa kuendeleza mfumo huo, kampuni ya Dun and Bradstreet imeanza kutoa viwango vya wakopaji ama credit score, kama anavyoeleza afisa wa Dun and Bradstreet Owen Saleo.
Sisi tunajihusisha na kukusanya taarifa za mikopo za watu binafsi na makampuni. Mabenki, mataasisi wanatumia hizi taarifa kufanya lending decision yao, na kupitia hii credit score itasaidia mabenki na mataasisi mengine ya fedha kukopeshwa kwa urahisi na kwa uhakika, na itawapa fursa watu binafsi kupata mikopo katika hizi taasisi kwa urahisi na uhakika zaidi.
Philip Kungaili ni mkuu wa idara ya mawasiliano wa Dun and Bradstreet, anaelezea namna mfumo huo wa kuweka viwango vya ukopaji utakavyofanya kazi.
Kwa wananchi wa kawaida, mfumo huu unawezesha kuonyesha uwezo wao wa kuweza kukopesheka. Unaonyesha wanaweza kukopesheka kwa sababu inaonyesha taarifa zao kwa muda kadhaa uliopita wa miaka iliyopita. Kwa hiyo inawezesha wale wakopeshaji kuweza kukadiria, je, huyu mtu nayetaka kumpa mkopo, je, ana uwezo wa kulipa? Au kama ana uwezo wa kulipa, je, kiwango gani tumpe? Kwa hiyo pia inaweza kupunguza na riba kama una taarifa nzuri ya mikopo yako ambayo umesha kuchukua.
Mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya mabenki Tanzania TIOB Patrick Mususa amesema awali taasisi za fedha zilikuwa zinachukua muda mrefu kuamua kukopesha na wakati mwingine zilifanya maamuzi ya kukopesha bila kuwa na taarifa sahihi za vihatarishi ambavyo vingeweza kusababishwa na maamuzi yao.
Inarahisisha kwa taasisi za kifedha kuweza kuhimili athari mbalimbali zinazozikumba katika biashara ya kukopesha na kuwezesha upatikanaji wa mitaji. Kwa sababu mitaji inapotoka benki kwenda kwenye mikono ya mtu, hatujui bila taarifa zozote kwamba huo mtaji utarudi na kuweza kunufaisha wale waliowekeza mitaji yao kwenye hiyo benki ili kuiwezesha kufanya biashara.
Mfumo wa taarifa za wakopaji utawawezesha wakopaji wenye historia nzuri ya ulipaji mikopo kupata mikopo yenye riba nafuu ukilinganisha na wakopaji wasio na historia nzuri ya urejeshaji wa mikopo wanaochukua kwenye taasisi mbalimbali za fedha.
Taarifa ya Austin Baird ikisomwa na Dr. Bahem ndiyo inafunga Uchumi Zone. Mimi ni Godfrey Kusolwa, Jacob Mbuya atakuja kukupeleka viwanjani.
Matokeo unayefahamu, lakini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina, zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.